Maeneo ambayo mnayo nyinyi na halmashauri zenu nyingi zimebebwa na wafugaji. Ningetamani kila mradi mnao design, mdesign pia mradi wa kupatia ng'ombe zetu maji. Yaani tusidesign mradi wa maji wa wananchi alafu tukawaacha mifugo. Sisi hii Arusha yetu hii mkoa wetu ni wa wafugaji. Huwezi kuongea juu ya mkoa wa Arusha usiongelee ufugaji. Kwa hiyo ndugu zangu na wazee wangu wametulea kwa kufuga, tumesoma kwa ada za mifugo, eza ni maziwa, eza ni ngozi, eza ni kwato, eza ni pembe, eza ni nyama, lakini ni ufugaji. Kwa hiyo tungetamani pia RUWASA, mamlaka ya maji hasa vijijini, kuliwekea mkazo la kwamba kila mradi mlionao lazima uzingatie kupata maji yatakayoweza kuwezesha wafugaji kunywesha mifugo yao, ili hata tunapoingia kwenye kipindi cha kiangazi kama hiki, wafugaji wasihangaike kusafiri, ng'ombe wanakonda kwa sababu hawana maji. Na sisi plani yetu kama serikali ya mkoa sasa hivi tunatafuta wataalamu tuwe pia na kilimo cha chakula cha mifugo. Tunataka ifike hatua tuweze kuwa na mahala ambapo tukilima kipindi cha kiangazi mfugaji ana uwezo wa kupata chakula. Kwenye nchi za wenzetu ukienda hata South Africa pale wanasafisha sana nyasi. Na hata hapo ukipita Arusha kwenye baadhi ya maeneo ya mashamba ya wazungu utaona wanalima tena wanamwagilizia kwa maji walioyachimba kutoka kwenye. Kwa nini sisi ifike kiangazi wananchi wetu na wafugaji wetu wapate taabu ya kunyong'onyesha mifugo yao na kwa nyinyi, kwa sababu ni wataalamu wa maji mnaweza mkatusaidia katika hilo, lakini tunataka tutoke tuwe na maji ya wananchi, lakini pia tuwe na maji ya uhakika ya mifugo. Alafu la tatu tuende kwenye kuhakikisha tunakuwa na chakula cha kutosha kwa ajili ya mifugo. Itawasaidia sana na itaondoa migogoro mingi hata kati ya hifadhi, kati ya mbuga zetu, kati ya vitalu vyetu vya uwindaji, kwa sababu mwananchi akiona mifugo yake kweli haina chakula, alafu pale umemwambia usiingie kwa sababu kuna jambo fulani, atatafuta tu namna ya kupenya, na mwishowe inajenga chuki na hasira isiyokuwa na sababu. Kwa hiyo tumeanza kwenye ile miradi iliyoko pale Ngorongoro, kwenye vile visima ambavyo tumesaidiwa na ndugu zetu wa UAE, ambapo wanachimba visima lakini wanaweka sehemu ya mifugo kwa sababu niliwaomba hivyo. Na mradi mwingine unaokuja utaenda Monduli pia, na bahati nzuri pepa ya Monduli imeshakamilika, na baada ya pale wataenda Longido, lakini lengo ni kuhakikisha tunaweka sasa. Tusiwaachie tu supporter wetu, na sisi wenyewe tuwe champion wa hilo jambo la kuhakikisha kwamba mifugo inapata maji. Tunataka sisi mkoa wetu wa Arusha mfugaji asiteseke kutafuta maji ya ng'ombe wake, mbuzi, kondoo na kila aina mnyama anayemfuga, hasa kwenye kipindi cha kiangazi.